Kwa muda mrefu kumekuwa na sifa tele, sifa kedekede, sifa kemkem za masimulizi juu ya uhodari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, huku jamii wa Tanzania ikishuhudia ndugu zao kadhaa wanaofanya kazi JWTZ wakishiriki operation Lukuki na kurudi salama, na wengine wakirudi wamefariki na kuzikwa kwa heshima tele za Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lililoundwa kutokana na kuvunjwa kwa Kings African Rifle ya mwaka 1964. Kwa hakika Watanzania wengi hawafahamu hicho kinachokwenda kufanywa na vijana wetu wakiwa katika operesheni hizo, ziwe za majirani, kikanda au kimataifa, lakini matokeo ya uko waendapo yawe mazuri au mabaya, basi familia zenye wapiganaji hao wanashuhudia.
There's always just a chance for you to find romance at Jabulani.
Kabla ya Oktoba 29, 2025, MwAnA kWeTu alikuwa na mtazamo mwingine kabisa dhidi ya Jeshi la Wananchi Tanzania, na baada ya siku kadhaa MwAnA kWeTu amekuwa na mtazamo wenye maswali mengi dhidi ya Jeshi la Wananchi Tanzania, hasa mara baada ya kuwaona wale jamaa wenye sare nyeusi kwenye Land Cruiser wakishuka katika gari hilo na kuwadungua raia bila ya huruma, mithili ya mtu aliyewinda swala.
We have had a lovely day at Jabulani, and we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Lo salale, kubwa kuliko zote, mabwana wale walikuwa wakiwadungua binadamu wenzao ambao hawakuwa hata na rungu. MwAnA kWeTu akijiuliza, hivi haya ndiyo majukumu ya vijana wetu, majukumu ya vijana wetu kila wanapokwenda hizo operation, kisha wakimaliza kazi wanalipwa haki yao ya kwenda kujenga na kwenda kujenga majumba, kununua magari ama kuwalipia karo watoto wao. MwAnA kWeTu ana maswali mengi, sio kwa nyumba hizo zinazojengwa au magari yanayonunuliwa kwa fedha hizo, la hasha, bali kama pesa hizo zinalipiwa karo za watoto wetu ambao hawana hatia, maana yake pesa za baba, pesa ya kutoka kwa mzazi sio pesa haramu. Nina hakika ile picha ile ya Land Cruiser na jamaa wenye sare nyeusi wakiwa wamevalia ninja inaweza kuwakatisha tamaa vijana kufanya kazi kama hizi. MwAnA kWeTu anatayarisha makala haya sio kama mwanahabari tu, bali kama mzazi ambaye anajua uchungu wa mwana, uchungu wa kulea, na pale mtu mmoja anapotumia nguvu zake kupoteza uhai wa mwenzake.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sawa, unaielewa hiyo falsafa? Usiogope kuanguka sasa, Haujafa. Unanielewa? Maandiko yanasema mbegu isipo kufa haiwezi kuota. Uadilifu ni mwanga na uadilifu ni wachache. Be ready to fight. Pambania uadilifu, kwa sababu unapambania jambo la Mwenyezi Mungu, unapambania the majority. Usiogope kudhurika, simama katika uadilifu, lakini mwisho utashinda. Mnamwamini Mwenyezi Mungu au mumwamini? Mnamwamini? Sasa Mwenyezi Mungu sio mdoli. Mwenyezi Mungu sio mdoli, elewa hilo. God is life and God sees.
MwAnA kwetu.
Mwana kwetu. Katika haya yote MwAnA kwetu anakumbuka mwaka 1992 wakati Tanzania inaingia katika mfumo wa vyama vingi. Watanzania waliambiwa kuwa kwa sasa wapiganaji wetu wanapaswa kuchagua moja kati ya siasa na jeshi, na hili linafanyika ili kuondoa kabisa mkoa wa jeshi katika mikoa ya chama nchini Tanzania. Hapa ndipo akina Captain John Damiano Komba wakaachana na jeshi la wananchi Tanzania na kuwa makada maarufu wa CCM. Msikilizaji wangu, na kukumbusha kuwa siku ya maandamano ya kumpongeza Ali Hassan Mwinyi kukubali Tanzania kuwa na mfumo wa vyama vingi, kulifanyika maandamano kutoka ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi CCM Lumumba mwaka 1992 hadi viwanja vya Jangwani, ambapo Rais Ali Hassan Mwinyi alihutubia mkutano huo, ambapo awali ulitanguliwa na maandamano haya, ambapo MwAnA kwetu alishiriki akitokea shule ya sekondari Tambaza kidato cha pili R1, huku akiwa na mwana CCM kutoka tawi la CCM Kizinga, Mbagala Temeke, Dar es Salaam. Haya kwa sehemu ni ya wakati huo na kwa sehemu ni ya Tanzania ya mwaka wa 2025 kuelekea mwaka wa 2026.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
When you are doing something, don't expect a reward. Do what you believe is right as a matter of course, because it is not what you get when you are alive, because history will all the times absolve you. So what you're doing is for posterity. Whatever I have done, I've never expected a reward from Kenyans. I have been doing what I'm doing because I think it's right for our society. That even if this generation does not appreciate it, maybe the future generation will appreciate it.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Don't go, baby, stay. Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart to leave. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice friends out there, but just remember there's a lot of bad everywhere. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a
Hapa mimi nafanya biashara zangu za chipsi. Vijana hawa walifika hapa saa 12 jioni, wakatukuta tunafunga biashara zetu, wakaanza kutucharaza bakora wakisema kwa nini tunafungua biashara, tunafunga biashara taratibu. Tulifungasha biashara zetu huku tukicharaza mijeledi. Haya ni maelezo ya kijana A, muuza chipsi, ambaye alikutwa na MwAnA kWeTu mkoa A. Jeshi la Wananchi ni jeshi bora. Ilikuwaje Watanzania walidunguliwa na wale jamaa wenye sare nyeusi na waliovaa ninja Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata? Huo umahiri wao ulipaswa kuonekana katika matukio yale kukabiliana nao. Huyu ni mdau B ambaye alikutana na MwAnA kWeTu mkoa A mara baada ya Oktoba 29, 2025 nchini Tanzania. Unajua hawa jeshi la Wananchi Tanzania wana uwezo mkubwa, lakini uwezo wao ninachokiona ni wa kuwalinda watawala tu na sio kutulinda raia. Mimi ninawaomba wakumbuke namna jina lao lilivyo.
Kaka, hawa ni jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Haya yalikuwa maoni ya mdau Che ambaye pia alipatikana mkoa A.
Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world.
Na kuomba msikilizaji wangu yalinganishe maoni yako uliyoyakusanya awali na haya yaliyokusanywa na MwAnA kWetu dhidi ya jeshi la wananchi Tanzania ndani ya haya makala. Kwa hakika uamuzi ule wa mwaka 1992 jeshi la wananchi Tanzania kuondolewa katika siasa, shabaha ilikuwa ni kulinda udhibiti wa kiraia juu ya serikali na kudumisha uimara, taaluma na uhalali wa jeshi. Sababu nyingine ni kuzuia mapinduzi ya kutetereka kwa utawala, maana udhibiti wa kiraia juu ya jeshi ni msingi wa demokrasia. Ushiriki wa moja kwa moja wa jeshi katika siasa au kushindwa kubaki chini ya mamlaka ya serikali ya kiraia kunaweza kusababisha hali ya kutotulia, tamaa za madaraka na mapinduzi ambayo hudhoofisha taratibu za kidemokrasia na utawala wa sheria, hata kudumisha imani ya umma na umoja ndani ya kikosi. Hata jeshi linaloundwa na watu kutoka maeneo yote ya wigo wote katika taifa, ufanisi wake wa imani ya umma hutegemea uwezo wake wa kubaki kuwa taasisi inayoungana, isiyoegemea upande wowote wa kisiasa na inayohudumia taifa zima bila kujali chama kilichopo madarakani. Siasa kupenyezwa ndani ya jeshi hupunguza imani, huharibu morali ya ndani na huzuia juhudi za uajiri. Wapo wanaoamini kuwa pia jeshi likiwa nje ya siasa kunahakikishia uaminifu wa katiba, si kwa chama. Hapo wanajeshi wanaapa kuilinda katiba ya taifa, si chama fulani cha siasa au kiongozi fulani. Upinzani wa kisiasa huzuia uaminifu wao wa kuelekezwa kwa ajenda za muda mfupi ya kundi fulani badala ya mfumo mpana wa kudumu wa serikali na maslahi ya taifa. Wapo tunaoamini hata hili la mlolongo wazi wa amri ya uwajibikaji, mgawanyo mkali unahakikishwa, mgawanyo ulio wazi wa majukumu. Viongozi wa kiraia huweka malengo ya kisiasa na ya kimkakati, huku wataalamu wa kijeshi wakitekeleza operesheni. Hili huzuia viongozi wa kijeshi kufanya maamuzi ya kisiasa kimakosa na kuhakikisha kuwa viongozi waliochaguliwa wanawajibika kwa wananchi kuhusu matokeo ya kimkakati.
Tree. We are the small axe, sharpened to cut you down, ready to cut you down. And whosoever diggeth a pit shall fall in it, fall in it. Hey, whosoever diggeth a pit shall bury in it, shall bury in it. If you have a big tree, we have a small axe, ready to cut you down,
Well sharp.
sharpened to cut you down. If you are a big tree, let me tell you this.
Mwisho, MwAnA kWetu anaamini pia kuepusha matumizi mabaya ya nguvu. Jeshi linamiliki nguvu hatari na linapaswa kulitumia tu pale inapothibitishwa na mamlaka halali ya kiraia kwa umakini mkubwa na sio kwa maslahi ya genge la wahuni wachache, huku jeshi likipima hilo.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kulifungamanisha jeshi na sababu za kisiasa kunaweza kulifanya litumike kwa maslahi ya chama badala ya ulinzi wa taifa, ulinzi wa raia wengi, jambo linaloweza kusababisha migogoro isiyo na lazima na upotevu wa rasilimali. Hatimaye jeshi lazima libaki la kitaaluma na lisiloegemea upande wowote ili kulinda vema mfumo wa serikali yenyewe, jambo linalowataka wanajeshi kujinyima baadhi ya haki za kisiasa binafsi ili kulinda uadilifu na ufanisi wa jeshi. Swali linalobaki ni kwa sasa ni moja tu. Je, JWTZ yetu inakidhi vigezo hivyo? Hili ni swali kwa kila mmoja wetu aliyeyasoma au kuyasikiliza makala haya, hususan raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tujiulize swali hilo, je, JWTZ yetu inakidhi vigezo hivi vilivyowekwa na MwAnA kWeTu ndani ya makala haya?
Zaidi yako wewe mama, ni lazima uelewe kurusumu kuwa na kupe wi Kamongo Manja paisha dege
Jamili Bingwa OPEC International Mwanza, wapi Juma Kiswaswe? Mohamed Vitanda huko huko Mwanza.
Copacabana Christopher Jobegi sikia
Sema Sebastiani Maganga Angelino mtoto wa Tabora. Nipe kama ya Bagamoyo Miswe kwa mzee Fahamu.
Emlisha Ziwakuru nisalimie Boni Computer sasali wika Mongo Manja nakubaliana na wewe wewe rubani.
Amsa kichwa Wakului.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu JWTZ inakidhi vigezo hivyo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.